Mitatu kwa ajili ya fight. Kuna kitu fulani kwenye boxer kinaitwa spa. Spa ni bondia kutoka kwenda dojo nyingine kucheza na mtu. Yani kuna kitu kinaitwa spa. Bondia anapokuwa anajiandaa na mechi anajipima kila baada ya wiki. Huwa anaenda dojo lingine anacheza na mtu spa kutafuta mtu wa uzito wake, wanacheza raundi 6, inakuwa ni kama mechi. Kwa huwa wanaumizana, wanafanyaje? Yani kama kwenye mechi.
Hiyo ndo alitaka Mwakinyo.
Hiyo aloitaka Mwakinyo. Lakini sasa ile kwa Mandonga mimi nikaitoa kwa sababu Mandonga ni biashara. Sasa ikiharibika sehemu ambayo ina hela sio kitu kizuri. Kwa kwamba anaenda kufanya spa kwenye dojo afu anapasuka, inakuwa ni tunapata hasara. Mandonga tunamtumia kibiashara zaidi. Sasa baada ya spa zake zile, si tumeziona ziwe na faida, ndio mechi zake za wiki mbili mnazoziona za mwezi, lakini ndio spa. Bondia yoyote anayefanya mazoezi kwenye mwezi mmoja anatakiwa acheze spa hata 4. Sasa si spa huwa hatupigi kwa sababu spa ni watu wanakamiana na wanaumizana. Sasa hawezi Mandonga kuumia sehemu ambayo haina riziki. Sisi tumekuja kutafuta hela.
Hiyo ndio maana spa mkaambiwa 500,000 na mkakimbia.
Ile spa ya 500,000 yani kwanza inakuwa kama iko chini ya mchezo kutokana fight anazocheza Mandonga sasa hivi ndani tu ya nchi ni hela ndogo, kwa sababu yeye alisema kila raundi moja 500,000 kwa raundi 12. Sasa tunaitafuta milioni 5. Sasa milioni 5 Mandonga unamchezesha saa ngapi sasa hivi? Sisi tuko kimataifa zaidi. Kwa ndo maana hatukutaka kujaji kwa sababu
Kuna bondia amesema ngumi sio harusi. Una nini la kumwambia? Na alifurahi nyie mlivyopigwa. Alifurahi kweli kweli.
hajafurahi sisi tulivyopigwa. Yeye anafurahi tu. Mwenyewe anakuwa kajiridhisha na kitu kutokana, kwani slogan ya Mandonga ulimjua kwa sababu ya kitu gani? Kushinda, kupigwa. Kwa sisi tumecheza kwenye njia zetu pale. Kwa hiyo yani yaba kwake ndo kimempa ugumu. Mandonga alipata umaarufu kwa kupigwa. Kwa hiyo si hata tulishinda mapambano 7. Tumepigwa ili hapa lakini naona ndo kali imeturudisha kwenye line. Kwa hiyo inaonekana kweli watu wake wanapenda.
Lakini yeye amesema ndo bondia ambaye anapendeza na bondia mwenye gharama kuliko bondia yoyote.
Hasa kupendeza labda kusuka. Labda vile alivyosuka ndo kupendeza. Mandonga anashine kaka. Anashine, anakula kodi. Huwezi kumzungumzia bondia sasa hivi. Kuna mabondia wengine wanajiandaa kwa matukio tu. Wakisikia siku ya kupima ndo wanajiandaa. Mandonga anapendeza.
Sasa tunamwona yeye anasema anavaa Mexico code zile, tunaziona Mexico code fulani hivi.
Yes, kasema, lakini fuatilia ile mechi ambayo kiatu kilimbana, jinsi alivyoingia na mavazi yake. Utajua kweli bondia alikuwa anawakilisha nchi au kama mtu katoka sehemu fulani. Itafute ile mechi ambayo kiatu kinambana, alivyoingia na mavazi aliyoyavaa. Afu muangalie Mandonga anavyoingia kwenye mechi zake za ndani tu. Sisi tuko kimataifa zaidi sasa hivi.
Anasema gharama ya nguo anazovaa ni mtaji wa promoter.
Sasa zinaweza zikavaa nguo za gharama zinakukaa.
Mbona pendeza anasema.
Hamna kitu, labda kusuka kaka.
Lakini unaona vipensi vile anavyovaa.
Hamna, Mandonga anapendeza ndugu yangu. Mandonga anapendeza. Yaani anapendeza.
Bana tuliona Mfaume bwana naye alijibu, alipita kwenye njia zenu. Mfaume bwana. Kumbe nyie na Mfaume timu moja.
Wote sisi wamoja si wa Tanzania, lakini kwamba tunaenda sawa tu. Madojo tofauti ile na kozi City Mndonga. Hivyo, lakini wote ni issue yani tuseme kama wote Waislamu, lakini kuna jamatini, sunna, sui nani, lakini mwisho wa siku wote ni mabondia. Kwa bado letu lazima liwe moja.
Mnaweza kufanya mazoezi timu nako.
Anaweza kwenda akapata hamasa, ndo kitu kama hicho, kubadilishana vitu tofauti. Kwa mfalme ni mtu ambaye naye huwa tunakuaga naye ana shida.
Lakini pia mnaweza kwenda kufanya training Champions Boy.
Sasa yule bwana yule ngumu. Yule ngumu kwenda.
Si bondia mwenzenu? Sio Tanzania sasa.
Sasa yeye alishakwambia Tanzania hawajamsupport si nini na nini, yani mambo yamekuwa ni mengi. Mimi napenda kurudia kauli. Kuna kauli za kimchezo, kuna kauli za kitaarabu. Pale kaka zimejaa taarabu. Kauli za kimchezo anazo Mandonga, anazo kina Dullah Mbabe, kwamba unamtisha kweli mpinzani. Ndio maana hata alikuwa anamwambia tu akiduku Dullah Mbabe, tilipu hii. Ndio kauli za kimchezo. Mandonga akawa anapomsikia na nini na nini. Lakini sasa inafika stage mtu anakuambia maneno ya kitaarabu yale kabisa hapo kwenye mchezo, sijui gari mimi nilibebea mbwa, haitakiwi.
Lakini na waumeni kumbe.
Haiumi kutokana sasa tunamuona sasa hivi kwamba yani muda ambao tulikuwa tunamhitaji yeye alikuwa hataki. Amekuja kustuka, sisi tushastuka, anataka kukaa sehemu kupitia sisi. Sisi tupo kwenye line sasa hivi. Huwezi kuzungumzia ngumi Tanzania bila Mandonga.
Ako Mwakinyo yeye anategemea upepo wenu.
Yani unajua kuna manabii walitumwa kuja kutangaza dini za Kiislamu, kuna manabii walikuja kutangaza dini za Kikristo. Mandonga ni nabii wa ngumi, katumwa kuja kutangaza ndonga kaka.
Mwambie neno moja wa Zanzibar kuelekea pambano la tarehe 27.
Mimi nilikuwa najua kabisa kutokana tangu tulivyoitwa hata kwenda kucheki afya, na uhakika Mandonga yuko sawa kwa sababu nipo naye na amka naye. Ndio maana walivyotuambia saa 12 sisi tumeenda saa 8. Tunajiamini ambacho tunaenda kukifanya. Wana Zanzibar tunakuja na Watanzania kwa ujumla, pambano liko vile vile na hii ngumi ya Mandonga ambayo inaitwa Kizimkazi Blue ambayo yenye mapigo ya mdereko kutokana taki kukamia sana Wazanzibari ni laini. Kwa unapigwa huku unabembelezwa. Tunaamini tutashinda na tutafanya vizuri.
Bana, asante.
Nakubali.